Ujumbe wa mchana wa leo unasema Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 na kifungu cha 8. Mungu ni mkuu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa 4 kifungu ni cha 8. Tupate kusomewa.
Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 8 nitasoma. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Penda jina lako likabarikiwe na kuinuliwa. Nenda ukanene nasi mchana wa leo. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mungu ni mkuu. Tunaposoma hayo maandiko, Biblia inasema Yesu akasema imeandikwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kimewekewa rekodi ili kisiondoke, kibaki katika mioyo ya watu na wakijue hivyo. Na anasema kile kilichoandikwa ni kwamba umwabudu Bwana Mungu wako pekee, umtumikie yeye pekee yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa katika hiyo mistari ambayo Yesu anasema, kwa sababu Yesu alikuwa anasoma mahali halafu ndio aongee, na anasema haya mambo yameandikwa, so hayakutoka kwake moja kwa moja, lakini ameyasoma, amejifundisha na akaanza kuyafanyia kazi. Anasema umwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usimame na yeye. Tunaposema kuabudu kuna maana nyingi. Kuabudu kuna maana nyingi. Kwanza, kuabudu ni kumpa nafasi ya kwanza kwa maisha yako. Huko ni kuabudu. Chochote unachokipa maisha yako nafasi ya kwanza, yaani huwezi fanya bila hicho kitu, unakiabudu. Hata unapopeana nafasi ya kwanza kwa simu yako unaiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanaabudu mpaka simu, lakini wanasema hata sina shida mimi. Mimi hata niko TikTok tu. Lakini mambo yote hawezi kuyafanya kama ni ibada, hataenda, maana amepata movie nzuri. Bwana asifiwe. Na hiyo movie inaenda masaa 2 na ibada ni masaa 2. Atafanya nini? Anafuata ile movie ambayo anaendelea kuiangalia, anaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anayaacha yote kwa sababu anajua ya kwamba pasipo Mungu hawezi kufanya jambo lolote. So unapopeana nafasi ya kwanza kwa chochote unakiabudu. Lakini maandiko yanasema Yesu akasema tumwabudu Mungu, yaani tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika mapato yetu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika wakati wetu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika kazi zetu. Huko ndiko kumwabudu yeye peke yake. Lakini unaposimama na jambo lingine na kulipa nafasi ya kwanza na kukukosa wewe kusimama na Mungu, na Mungu achukue nafasi ya pili, unaabudu hicho kitu. Na Biblia inasema unapoabudu kitu kingine umefanya dhambi. Bwana asifiwe. So mara nyingine dhambi si kuzini, dhambi si kuiba. Mara nyingine unaingia kwa dhambi kwa sababu kuna kitu unakiabudu ambacho si Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu hupata hasira juu yako, na ndio maana mara nyingine unaweza omba sana.
Na hakuna jambo linafanyika kwa sababu unaomba wakati hujampa Mungu nafasi ya kwanza. Wakati umepeana nafasi ya kwanza kwa kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaabudu hata nguo zao, maana hiyo nguo ndiyo imebeba nafasi yake ya kwanza. Ukigusa utajua. Nakwambia hata afadhali umenipiga mimi kuliko kugusa hiyo nguo yangu, tutaonana. Lakini ukimgusa Mungu wake hata hana shida, wala si nafasi ya kwanza katika maisha yake. Wakati Mungu anaongea maneno, yeye hana shida, maana hana nafasi katika maisha yake. Yesu anasema imeandikwa, na anamwambia shetani maneno hayo ya kwamba imeandikwa, na shetani anajua ya kwamba yameandikwa. Ndio maana akarudi nyuma, maana anayajua. Bwana asifiwe. Unajua shetani alipoambiwa iliandikwa alirudi nyuma, maana alikuwa anajua imeandikwa. So wakati unapoendelea kusimama na mambo yako ambayo hayahusiani na Mungu kama nafasi ya kwanza, wengine jamii zao ndio Mungu wao, maana hiyo jamii ndio inapewa nafasi ya kwanza. Kasimu kadogo tu, huku nyumbani basi tuna hivi na hivi, tayari yuko mbio nyumbani, maana ni nafasi ya kwanza. Na siku hiyo hata ingie ibada, maana amepeana nafasi ya kwanza. Wengine ni biashara, hata akiwa hapa ndani ya kanisa apigiwe simu ya kwamba kuna kakazi, atatoka mbio mpaka tutaanza kuulizana, huyu mama si alikuwa amekaa hapa sasa hivi ameenda wapi? Nikianza kuitana na ambaye ameenda nyumbani, kuna kasimu kakazi amepewa. Anapeana hiyo nafasi ya kwanza. So neno la Mungu hatalisikia, ibada hatafanya, kumtolea Mungu hatatoa, kuomba hataomba, maana kuna kakazi amejua, hata si kazi huwa kanaletwa chini, maana ni kitu ambacho hakina msingi. Anaambiwa kuna kakazi ametiwa na yuko katikati ya ibada. Unapeana nafasi ya kwanza ya kitu kingine. Biblia inasema ni dhambi na ni makosa, lakini wakati unapopeana nafasi ya kwanza Mungu wako, huko ndiko tunasema unamwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo ameleta hii kanisa ili tuwe na nafasi ya kusimama na kuabudu na kuomba kama nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kumpa Mungu. Haleluya. Sasa tunajenga, lakini wengine ibada zote hawaingii. Ataingia ibada moja dakika 20 na ataenda zake. Lakini tunatakikana tupeane nafasi. Yaani Mungu awe ndiye anachukua kila kitu katika maisha yetu. Anachukua nafasi kubwa katika maisha yetu. Hata ile nyumba yako inatakikana umpe Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapa nikawaambia wale mafundi hakuna kujenga mpaka tuwe tumeomba. Nikachangapata washaanza kukoroga, washaanza kupiga piga mbao na hawaja nini, wanapiga piga mbao wapande juu ya jukwaa. Na hapo nauliza, naomba. Kulikuwa kuna wale ambao hawajaokoka. Wakaanza, haya wazee, mbona hatukuomba? Kabidi turudi. Tunatambua pasipo Mungu hatuwezi fika mahali. Hata kama tuna mali bila Mungu, hiyo mali ni bure. Hata kama tuna vitu bila Mungu, hivyo vitu ni bure. Lakini wakati tunaposimama na Mungu, na Mungu achukue nafasi yake katika maisha yetu, hata kama hatuna mali, mali itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati tukitaka kujenga tukaomba sana, maana tunampa Mungu nafasi ya kwanza.
Na ndio maana ile miujiza mingi ikafanyika, na ndio maana yale ambayo hamkuyatarajia yakafanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna Mungu tuliyempa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nikiongea na hawa committee ya development, tukaongeaongea na ikawa tukifika hapa hatuendi mahali, tushamaliza. Lakini leo pale ambapo tulisema tukifika tushamaliza, tumepita. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Anasema Yesu anasema ikaandikwa, imeandikwa hivyo. Na kwa sababu imeandikwa, hayo ni maneno halisi ya Mungu ambayo yalijulikana mpaka na Ibilisi. So Ibilisi anajua kabisa wale watu wanafanya kitu ambacho hakijaandikwa, anapambana nao. Maana unaabudu kitu kingine ambacho hakijaandikwa. Maana Yesu hangejua kwamba imeandikwa, si shetani angepambana naye tu, sasa angemalizana naye, kwa sababu maandiko yote, kama hamjui, maandiko yote shetani yako hapo. Sisi hatuyajui mengine, lakini yeye yote yako. Na si maandiko peke yake, hata kile kitakupata kesho shetani anajua. Hata kama kuna baraka zaja, shetani anajua, na anatumia mbinu kabla wewe hujafikia ili ajaribu kuzuia zuia. Na ndiyo maana Danieli akaomba siku 21, anaomba na siku 21 anaambiwa majibu yako yalitoka siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haya majibu yalitoka siku ya kwanza, lakini shetani akafanya nini? Sinawezekana hata yako yamezuiliwa, si ndivyo? Inawezekana unang'ang'ana, lakini majibu yako yaliachiliwa kitambo. Lakini pesa zako kama ni mali iko kwa anga, imezuiliwa. Ili itoke pale kwa anga, maandiko yanasema usimame na Mungu peke yake. Ndiyo Mungu atamtuma yule malaika Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo apambane na yule anayezuia mali zako, apambane na yule anayezuia baraka zako, apambane na yule anayezuia vile vitu vyako visikufikie. Atamtuma. Lakini atamtumaje kama kuna nafasi ya kwanza umepeana kitu kingine? Bwana Yesu asifiwe. Maana anataka yeye achukue hiyo nafasi. Na kuabudu pia ni kuthamini kitu zaidi ya chochote. Yaani unakithamini zaidi ya kitu kingine kabisa. Sasa unapomthamini Mungu zaidi ya vile unavyovimiliki, unamwabudu Mungu. Lakini unapothamini kitu kingine kumshinda Mungu, unaabudu hicho kitu. Na Yesu anasema iliandikwa, na mwabudu Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Sijui ni nini unathamini zaidi, sijui ni ule mkufu, sijui ni ile saa, sijui ni ule mume, sijui ni ule mke, sijui ni ile mtoto, sijui ni ile nyumba, sijui ni nini. Kama kuna kitu unakithamini zaidi ya kumthamini Mungu, unakiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya ibada, si lazima ukashujudie, lakini tayari kule kuthamini umeabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna watu wanaabudu wanasiasa wasipojitambua. Wanaabudu wanasiasa lakini hawajitambui kwamba wameabudu. Yaani kila kitu cha maisha yao wanahisi kana kwamba hakiwezi kuendelea mpaka mbunge, hakiwezi kuendelea mpaka rais, hakiwezi kuendelea mpaka yule seneta, hakiwezi kuendelea mpaka gavana. Unamwabudu, maana yule anayeweza kupeana na kufanya mambo yaendelee ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kufanya mambo yapenye na yaende pale unataka, si mbunge, si rais, si nani, si nani, lakini anayeweza kuyafanya mambo yako yaende mbele ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndiyo maana hapa tunamtegemea Mungu kwa kila jambo. Na kwa sababu ya kusimama na kumtegemea Mungu na kumpa nafasi ya kwanza, kuna mambo ambayo yanapofanyika watu hawaamini kwamba ni sisi. Anasema mnakaa mzungu ama mnakaa mbunge hapo? Yaani watu hawaamini kwamba ni sisi. Watu hawaamini kwamba ni wewe umefanya. Watu hawaamini kwamba ni huyu amefanya. Watu hawaamini kwamba ni huyu amefanya. Watu hawaamini kwamba ni kile kimefanyika katikati yetu. Watu wanaweza kufikiria ya kwamba kuna jambo. Sisi tunaposimama na Mungu, yale yanaweza kufanyika ni makubwa ya kushangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapobadilisha mkondo na kuanza kusimama tukiweka nafasi ya kwanza kwa watu, tukiweka nafasi ya kwanza kwa matajiri, tukianza kuweka nafasi ya kwanza kwa viumbe fulani, hatutasonga. Lakini tunapoachana na hivyo viumbe, Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akampa nafasi ya kwanza Mungu wakati anapoenda kupigana na Goliathi. Goliathi alikuwa ameshinda mataifa. Goliathi alikuwa ameshinda watu. Goliathi ameshinda wanajeshi, maana ndio ambao wamethaminiwa, ameshinda. Lakini maandiko yanasema Daudi alipoenda kwa jina la Bwana, hakuenda na silaha ya risasi, hakuenda na bunduki, alienda na kitu dhaifu kama ile pesa tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Alienda na kitu dhaifu kama ile mali uliyo nayo. Alienda na kitu dhaifu kama kile kitu ulicho nacho. Lakini kwa kumtegemea Mungu, nataka nikwambie ya kwamba ile fedha ndogo uliyo nayo itapigana na Goliathi na utajiri wako utashuka. Ile mali ndogo uliyo nayo itapigana na Goliathi na utaushinda ulimwengu. Kile kitu kidogo ulicho nacho kitapigana na Goliathi na utashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuhitaji bunduki ili kushinda vita. Hatuhitaji risasi ili kushinda vita. Tunamhitaji Mungu ili kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unamhitaji Mungu ili ushinde vita. Watu wengi walio na nguvu wameshindwa, lakini wadhaifu walio na Mungu wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So ni vizuri kumthamini Mungu zaidi ya chochote tulicho nacho, zaidi ya vile vitu ambavyo tunavimiliki. Na tuachane na hiyo, tusimame na Mungu peke yake, maana Mungu ndiye anaweza kutupigania yeye peke yake. Sometimes unaweza kuwa mgonjwa, watu hata hawatakuja nyumbani kwako, lakini kuna Mungu ambaye anakutembelea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anatembea kazini kwako kila siku. Kuna Mungu anayetembelea mifuko yako kila siku. Lakini ukitaka Mungu akuache, anza kuthamini jambo tofauti na Mungu. Bwana asifiwe. Unapoanza kuthamini jambo tofauti na Mungu, mambo yataanza kwenda mrama. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa tumejenga. Juzi nikaambia, naongea na Geoffrey na Amos na mzee John Kenya. Naongea nao. Na ninawaambia hapa kanisani tuna mambo mazito ambayo hata tukaita wanasiasa hawawezi kuyafanya. Mambo mazito ni tuna uwanja tulipie, tuna kanisa tujenge, tuna viti tulete. Si kuna viti tulete. Na haya mambo yote yanatutaka. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanatutaka. Lakini tunaposimama na Mungu, inawezekana hata kitu kimoja hakitatugharimu, maana Mungu atafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani viti ni nini? Ukitaka viti ngapi? Viti 100 ni nini? Mbele za Mungu ni nini? Ni nini? Ati unapambana duniani kwa sababu ya 70,000. Viti 100 si 70,000. Tutapambana kwa sababu ya 70,000 tukiwa na Mungu kweli? Bwana asifiwe. Hatuwezi pambana. Na hivyo vitu vitakuja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vitakuja kwa jina la Yesu. Na haya tumefanya ni madogo mbele za Mungu, maana anataka kuyafanya makubwa zaidi. Tusishangae tukafika Jumanne mkaja mkapata hii paa tumeondoa. Yale Mungu anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Huyo mchungaji amechanganyikiwa, si iligomba juzi hii. Hata tuliabudu siku moja. Sasa kama Mungu amesema tunaondoa, tufanyeje? Si tunaondoa. Tufanye kile kile tu ambacho kinatakikana. Maana si yeye anapeana. Si mwanadamu amesema, ni Mungu atakuwa amesema. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapomtegemea Mungu hawaibiki na haukosi kufika katika lengo ambalo umelenga. Lakini unapoendelea kutegemea vile vitu vyako, kila kitu ni chako, pesa ni yako, nyumba ni yako, nguo ni yako, watoto ni wako, mume ni wako, mke ni wako, nywele ni zako, dera ni lako, viatu ni vyako, vipuli ni vyako. Hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kimemgusa Mungu katika mambo hayo yote. Kila kitu ni chako. Tunapotoka katika huo msemo wa kila kitu ni chako na kusimama katika msemo ya kwamba ni Mungu anapeana, maisha yetu yatageuka. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa naongea pia na bodaboda mwingine, na nikamwambia kanisa, mnaona ile kanisa ni yenu, ile kanisa ni community, ile ni yenu kweli, ni yenu ile kanisa, ile ni community. Si mmezunguka hapa, si ni kwenu? Kwa nini muogope? Hata siku mkitaka nafasi ya kuja kufanya mikutano nitawaruhusu, ni wenu, ni kwenu. Na nikamwona anafurahia sana, anasema mimi sikuwa nayaamini hayo maneno. Namwambia ni kweli, maana sisi tunajenga, lakini kuna siku tutaondoka, si tutaondoka? Ama mtakuwa kila siku ni mtakuwa kila siku? Haleluya, haleluya. Hapa kuwe kuna mtu atakuwa miaka 100 ijayo hapa, japo hamyataki haya maneno lakini John, miaka 100 ijayo kweli kuna mtu atakuwa hapa, hata yule amezaliwa leo, si tutaenda, lakini si kuna watu watakuja waendelee. Bwana Yesu asifiwe. Japo ni maneno ambayo watu hawayataki, lakini ni tujipange, tusimame na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na Mungu. Jambo lingine ambalo linaonyesha kumwabudu Mungu ni kutambua wewe hauwezi bila yeye. Mwabudu Mungu peke yake. Utambue ya kwamba chochote unachofanya hauwezi bila Mungu, na kama hauwezi bila Mungu ni kwamba utamhusisha Mungu chochote unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna watu wanafikiria anaweza bila Mungu. Haweza bila Mungu. Haweza kufanya bila Mungu. Kwa sababu kuna upenyo anaona anaweza bila Mungu. Hakuna hiyo. Ni mpaka utambue hauwezi bila Mungu. Sisi hatuwezi bila Mungu. Wewe hauwezi bila Mungu. Yule mwingine hawezi bila Mungu. Na kama utafanya bila Mungu, hautaweza kufika. Biblia inasema ya kwamba Bwana asipoijenga hiyo nyumba, Bwana asiposimamisha huo msingi, Bwana asipoilinda hiyo nyumba, kama utafanya lolote bila yeye, unafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe.
So Bwana asipotembea kwa kazi yako, hata ukafungua saa 11 asubuhi mpaka saa 5 usiku, hufanyi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukafanya 24 hours bado hakuna lolote. Lakini yule ambaye anajua bila Mungu haiwezekani, hata ukifanya biashara yake 2 hours, pesa zake zitakuwa tofauti na yule wa 24 hours. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu asipolinda, Mungu asiposimamisha, Mungu asipoweka huo msingi, unapoeka unafanya bure, unajitabisha bure. So nataka niwaambie mchana wa leo, haina haja ya kujitabisha, maana kuna Mungu anaachilia. Haina haja ya kujitetesha, maana kuna Mungu anatutetea. Haina haja ya kuteseka, maana Mungu anaenda kuyafanya yale ambayo yanastahili, maana pasipo yeye haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. So bila Mungu hata ufanye nini, hata ujibidishe, hata ufanye nini, na nyumba yako itakuwaje na Mungu kama pesa uliyojengea haina sehemu ya kumi ya Mungu? Biashara yako itakuwaje na Mungu kama hukuitolea fungu la kumi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni lazima kila kitu kiwe na Mungu ndani yake. Lazima kila tunachokifanya kifanyike kwa sababu Mungu yuko ndani, amehusika. Maana bila Mungu tunajitesa. Unaweza kuteseka mpaka watu wakashangaa, yaani unafanya kazi ngumu, masaa mengi, lakini ukimaliza masaa huna kitu. Wenzako wanafanya mambo madogo tu, lakini yana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yana nani? Na kama yana Mungu, ndiyo mambo yanaanza kutendeka. Bwana asifiwe. Nataka niwajulishe ya kwamba hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Hapa kuna Mungu. Kama unahitaji chochote, njoo muombe Mungu mahali hapa na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ombe lolote, omba lolote mahali hapa kwa jina la Yesu atafanya. Maana yeye yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa.
Yuko hapa Mungu, yuko hapa Mungu, yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yangu.
Mungu yuko hapa.
Yuko hapa Mungu, yuko hapa Mungu,
Mungu yuko hapa. Mungu yuko
yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yangu.
hapa. Yuko hapa kwa ajili yangu.
Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yangu.
Kuna Mungu mahali hapa. Mungu yuko kwa ajili yako. Mungu yuko kwa ajili ya huyu. Mungu yuko kwa ajili ya huyu. Mungu yuko kwa ajili ya huyu. Mungu yuko kwa ajili ya huyu, na yuko kwa sababu anataka kubadilisha maisha yako.
Yuko hapa Mungu, yuko hapa Mungu, yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yangu.
Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Yuko hapa kwa ajili
Yangu Mungu,
Mungu yuko hapa.
Mungu
Mungu
yuko hapa, Mungu yuko hapa, yuko hapa
kwa ajili
yangu. Mungu,
Mungu
Mungu
yuko hapa. Mungu
yuko hapa, Mungu yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yangu.
Nyosha mikono yako juu, maana Mungu yuko hapa asubuhi ya leo. Mwambie kile unachotaka, maana Mungu yuko hapa. Nina jambo,